Huyu ni Dr. Dayo, hapo yupo na mpenzi wake Beatrice. Mchizi anatamani sana kuanzisha familia, lakini Beatrice hayupo tayari kabisa kuolewa kwa sasa. Hiki kitu kinamchanganya sana Dayo, lakini Beatrice ashamaliza, hataki mahusiano tena na Dayo. Tuna miezi 6 tu, unaongelea ndoa, unataka tupige picha za Christmas tumevaa sare za pajama. Kweli naweza kukusubiri na kuhitaji sana Beatrice, lakini msimamo wa Beatrice ni kuwa hataki mahusiano tena na Dayo. Pale pale akapigiwa simu rafiki yake Teni. Beatrice akawa amesepa hisi. Hiki kitu kinamuumiza kishenzi Dayo. Umri unazidi kwenda na kila mwanamke ambaye anatamani kuanzisha naye maisha anamkataa mchizi. Filamu inaitwa Love Treaty, mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa Dayo na rafiki yake wa karibu sana anaitwa Teni. Akiachwa na mpenzi wake tu lazima ampigie simu amwambie aisee. Sasa leo kuna presentation tena anaenda kuiwasilisha. Kwa hiyo Dayo akampigia simu ya kuachwa na Beatrice, lakini pia akamtumia na message nyingine ya kumtakia kila la heri. Teni ikabidi ampigie simu mshikaji wake. Akasema hata hivyo sikukapenda kabisa kalivyo. Wewe ni handsome, una kila kitu. Usijali utampata mtu mwingine sahihi kwa ajili yako, sawa eh? Kisha wakaahidiana baadaye jioni wakutane na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Sasa Teni anafanya kazi ya ujenzi wa majengo. Kwa hiyo akafanya presentation yake nzuri vibaya mno. Ilikuwa ni presentation kwa ajili ya maendeleo ya majengo hapa Lagos. Kila mtu aliipenda sana ise. Baada ya presentation kuisha, akakutana na James. Huyu mchizi atakuwa anafanya naye kazi kwa karibu sana. Lakini pia mchizi amevutiwa mno na Teni namna ambavyo alikuwa anawasilisha nondo zake. Jioni Teni na Dayo wakakutana kupata kinywaji pamoja hapa. Dayo akampongeza kinoma mshikaji wake na nini. Mara akafika Aisha. Huyu ni mwanasheria. Urafiki wao ni wa muda mrefu sana hawa. Sasa Aisha akauliza kama kuna kijana mzuri mzuri ambaye amekutana naye ofisini leo. Wewe si umeolewa? Ndiyo, nauliza kwa ajili ya rafiki yangu tu. Nani? Huyu hapa. Teni akasema kuna mwanaume amekutana naye leo, anaitwa James. Ana macho mazuri, anaongea vizuri, yani kifupi kavutiwa naye sana. Aisha akasema unavyoongea tu kama umempenda hivi. Wakati wanazungumza, si wakajikuta wamezungumzia mahusiano ya Teni na Kunle. Wakasema Teni bado anampenda sana mchizi, japo mchizi hana kazi yoyote, anamfuga yeye tu. Dayo akasema wewe si ulisema yule sio wa hadhi yako? Teni akauliza kwa nini mnanifuatilia hivi? Mimi sio mtoto tena eh? Tunakuambia kabla hujampa mtu moyo wako, halafu akakuacha kwenye mgahawa. Dayo akahisi amesema yeye hapa. Hoho, mkeko umechanika. Dayo akahisi Teni amemwambia Aisha kila kitu, maana yeye ndo aliyeachwa mgahawani. Teni akasema alimwambia kwa sababu ni rafiki yake, hana mtu mwingine wa kumwambia. Kila mtu akaanza kumsema vibaya Beatrice. Marafiki ndo alivyo, ukiachana mtu wao tu lazima wakuseme vibaya aisee. Sasa Teni aliporudi nyumbani akamkuta Kunle kalala sebleni anamsubiri, ikabidi amwamshe. Kunle akauliza, umechelewa kurudi, ulikuwa wapi? Nilitoka na marafiki, maana nimepata dili leo, nilikutumia message umeiona? Mchizi akasema hajaangalia message, maana muda mwingi alikuwa anacheza game jipya tu. Kunle kazi yake kubwa ni kucheza magame tu, hana kitu kingine cha kufanya. Anategemea Teni afanye kazi kisha aje ampikie. Teni amechoshwa kabisa na hii tabia, akamfukuza nyumbani kwake Kunle. Hataki tena mahusiano na Kunle aisee. He, mahusiano yameisha. Teni na Dayo ni marafiki ambao wameshibana sana, wanashirikiana kwenye kila kitu. Leo Dayo kapigiwa simu ya kazi kwenda Zambia, kuna ugonjwa wa mlipuko umetokea huko, kwa hiyo akampa taarifa mshikaji wake Teni na nini. Teni akampongeza kishenzi mshikaji wake. Wakati wanaangalia movie, Dayo si akapiga goti kuomba Teni awe mpenzi wake. He, Dayo akasema tunaenda kufikisha miaka 35 sasa na bado tuko single. Tumekuwa marafiki kwa miaka mingi. Nadhani tuna msingi mzuri. Nafikiri huu utakuwa uwekezaji bora sana kwetu. Teni alikuwa anamtazama haelewi kinachoendelea. Unaongea Kiingereza kwa nani? Mimi. Hebu simama kabla sijakuzaba kibao. Usiniambie unatania. Mchizi akacheka kishenzi yani. Acha Teni ampige mwana, maana kidogo ahisi ni kweli. Sasa hawa wote wamesoma shule moja ya St. Alfred na hivi karibuni wanafunzi ambao wamesoma kwenye hilo shule wanatarajiwa kukutana ise. Teni akasema anaweza asiende maana yuko busy sana sasa hivi. Japo hizi taarifa alipewa na Queen. Mchizi akauliza, Queen huyu huyu ambaye ulipigana naye kwenye mahafali au kuna Queen mwingine? Hayo ni mambo ya zamani Dayo, yameshapita. Nani anatunza hayo mambo sasa hivi? Teni unatunza sana vitu. Ndio unaniona hivyo eh? Mimi ni mkubwa sasa hivi, situnzi tena. Dayo anaishi na kaka yake Denola. Mchizi analewa kishenzi yani. Sababu kubwa kulewa ni mapenzi. Tangu aachane na mke wake mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu wa kulewa tu. Haamini kabisa kama kuna mtu ana mapenzi ya kweli. Yaani ndio kitu ambacho Denola akiamini kwenye maisha yake. Lakini amshangaa Dayo anatumia muda mwingi sana na Teni. Dayo yeye anasema ni rafiki yake tu. Ni rafiki yako ndio yule unayempigia kilo kiachwa, halafu unamuita best friend, si ndio eh? Mtu ambaye unamwagizia chakula asubuhi kabla wewe hujala. Unatumia muda wote wa Ijumaa kutazama naye movie, halafu unamuita rafiki. Sina muda wa hili jambo. Mchizi anajua kabisa Dayo anampenda Teni, lakini Dayo ndio hivyo anajikaza tu. Leo Teni amekutana na Queen, akasema nashukuru sana Mungu kazi zinaenda. Naona Queen unapendeza tu, uzazi na ndoa vimekupenda sana. Queen akajisifia kishenzi yani. Teni naye hakuwa nyuma, akamsifia kinoma Queen. Queen akamwambia Teni kuwa usijali, Mungu atakupa mwanaume anayekustahili. Hii ni mwaka 2026, mambo yamebadilika. Unapaswa kuolewa kabla hujafikisha miaka 35. Vipi, umeshawaza kuwa na mtoto? Kwa nini usirudiane na ex wako tu? Muda haukusubiri Teni. Teni akasema Mungu ameshafanya tayari. Amekubariki nini Teni? Nimechumbiwa. Queen hakuamini kabisa. Umechumbiwa na sijasikia? Hongera. Nani huyo mwanaume mwenye bahati? Dayo. Dayo? Dayo gani? Dayo Ade, yule rafiki yako wa shuleni? Ndiyo. Queen akampongeza sana hapa Teni. Sijaona pete kidoleni kwako. Teni akasema ameiacha nyumbani, maana singeweza kwenda nayo kazini. Ni ya gharama sana ile, imenunuliwa Dubai, kama ambavyo yeye anajisifu tu hapa. Teni kadanganya ili amkate mdomo Queen. Queen akasema anatamani sana kuwaona Teni na Dayo siku ambayo wanaenda kukutana. Teni akamfuata Dayo nyumbani, anataka kuongea naye hapa. Ikabidi kaka yake asepe sebleni sasa, awaache waongee wawili tu. Teni akasema amekutana na Queen leo, ana maisha mazuri na ameolewa, mume wake yuko Ureno na hivi karibuni wanategemea kupata mtoto wa pili. Dayo anacheka kishenzi yani. Ikabidi nimwambie sisi ni wachumba. Kicheko cha Dayo kikaisha ghafla. Teni akasema kwa sababu ni marafiki itakuwa rahisi kuamini wapo pamoja. Teni akataka wajifanye wapenzi kwa ajili ya tukio ambalo linakuja mbele yao. Kwa hiyo unafanya yote haya ili umuonyeshe mpinzani wako wa shuleni tu, si ndio? Hakuna atakayekuwekea bunduki kichwani. Teni akasema anamtaka sana mchizi. Unataka nijifanye mme wako? Teni anataka Dayo amsaidie kwenye hili jambo. Dayo akasema tukio ni miezi 3 ijayo. Kama wanataka kweli kuwaaminisha watu, wanapaswa kuanza kutangaza sasa hivi. Lazima waweke maagano. Mchizi akasema hataki kuweka maagano. Sielewi unamaanisha nini? Utaratibu ni kuwa wanapaswa watengeneze ndoa ya uongo ili kila mtu aamini hawa watu kweli wameoana. Dayo akamwambia kakake kuwa anaenda kuoa. Mchizi haelewi haya mahusiano yameanza lini, lakini Dayo ndo hivyo anaoa. Kakake Dayo akasema wanawake ni kama nyoka wenye sumu, atakuweka karibu hadi uhisi yeye ndo mwanamke ambaye ulikuwa unamsubiri kwenye maisha yako yote. Ukijisahau kidogo tu unakamatwa pale pale, kisha na kunyonya damu yako yote na anaacha sumu kwenye mwili wako, itakutesa maisha yako yote yani. Na kushauri tu kama mdogo wangu, kuwa makini sana na wanawake, sawa eh? Ikabidi Dayo na Teni waje kwa Aisha kusaini mkataba. Kwa yoyote ambaye ataenda kinyume na mkataba, basi itamlazimu alipe gharama ya milioni 5. Masharti ya mkataba ni kuwa utavunjwa pale tu mmoja kati yao atapata mwenza wa maisha ambaye itathibitika kweli kuwa wanatarajia kuoana. Sharti jingine ni kuwa hawapaswi kumwambia mtu yoyote kuhusu hiki kitu. Kufanya hivyo ni kuvunja mkataba. Sasa hatua ya kwanza imekamilika. Kwa sasa Teni ana pete kidoleni kwake, yupo tayari kabisa kuwatangazia watu hili jambo. Noma sana mtu wangu. Hatua ya pili, Dayo akapelekwa kwa wazazi wake Teni. Mama akasema alijua tu hiki kitakuja, lazima atakuja kuoana, maana alikuwa anapendana sana hawa. Mama akaenda kupika na Teni, akawaacha mzee na Dayo hapa sebleni. Mzee akasema anajua anachokifanya chote. Dayo akahisi pengine siri ipo hewani hapa. Mzee akasema ulikuwa unamfuatilia mwanangu muda mrefu, hatimaye umempata. Na wapenda sana wanaume wavumilivu kama wewe. Karibu sana kwenye familia yetu mwanangu. Basi bana, baada ya muda mama akampa gauni kwa ajili ya harusi mwanae. Ili gauni alilivaa bibi yake, mama yake, na yeye anaenda kulivaa, lakini kuna muda Teni roho inamsuta sana, maana kadanganya sehemu kubwa kinoma yani. Mama akasema akimaliza tu kulitumia alitunze ili mwanae pia aje kulitumia baadaye. Ukisikia lilitumia babu mpaka mjukuu, ndo hii sasa. Teni alipolivaa lile gauni lilimpendeza kinoma yani. Mara Dayo akaingia akajificha macho, akasema sio vizuri kumuona mwanamke anavaa hili gauni la harusi, hebu nivalishe huko, acha upuuzi wako Dayo. Dayo ikabidi amsaidie Teni kuvaa hapa, lakini kuna hisia fulani hivi zikawaingia wote wawili, ni kama wameanza kupendana serious hivi. Mwisho Dayo akaomba mtoko jioni ya leo, Teni akakubali, akasema akimaliza kazi zake mapema tu basi wataenda mtoko. Baadaye jioni Teni akarudishwa nyumbani na James baada ya kazi nzito. Muda huo Dayo alikuwa anawatazama tu. James alichokifanya akamfungulia mlango wa gari Teni. Hiki kitu Dayo alikuwa anakiona kwa mbali aise. Teni alipoagana na James tu Dayo akamfuata. Ulisema mnaenda kufanya kazi? Ndiyo, mbona kama ilikuwa deti? Usifikirie hivyo. Amekurudisha nyumbani saa 3, akakufungulia na mlango wa gari. Eh? Dayo ameanza kupata wivu aise. Kisha wakaenda deti ambayo walikubaliana mchana, vitu kaiso mtu wangu. Zoezi la kupiga picha likafuata hapa. Walikuwa na mapozi kama washikaji sana, hadi kameramani akawa anashangaa, kweli hawa ni wapenzi au kuna kitu kinaendelea tu hapa? Walipofika nyumbani kidogo wazichape, hisia zimewapanda ise, kila mmoja yuko juu juu kishenzian, lakini Dayo akagoma. Hii ipo kinyume kabisa na makubaliano yao. Hatua iliyofuata, Dayo akamleta kaka yake nyumbani kwa wakwe zake, akamwambia kilewa asilete mieyusho yake. Denora akasema hawezi kumdhalilisha mbele ya wakwe zake feki. Baada ya msosi kuisha, mzee akawapa baraka nyingi sana wanawe. Denora naye akatoa ya kwake ya moyoni na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Mama akasema wameongea na Pastor John kuhusu kuhudhuria mafundisho ya ndoa, kwa hiyo wanapaswa waanze kuhudhuria huko. Pale pale tena akapigiwa simu anahitajika site ya ise, kwa hiyo ikabidi aende. Dayo naye akamfuata kwa nyuma ili ampeleke kama vipi. Teni kumbe alimuita James amfuate. Hiki kitu hakukipenda kabisa.
Dayo akasema mkataba uruhusu kubebwa na kila mwanaume. Yule ni rafiki yangu na ni mfanyakazi mwenzangu. Hata hivyo naruhusiwa kuwaona wanaume wengine. Hivyo nadhani wazazi wako watajisikiaje wakiona umebebwa na mwanaume mwingine? Unachukulia mambo serious sana, hebu tulia. Wewe utajisikiaje ukiniona mimi nafuatwa na wanawake wengine? Haina shida, mimi sijali, upo huru na mimi niko huru, fanya unachotaka, ni mkataba. Bibi akasepa na James aisee. Dayo anaona wivu kama kweli amekuwa mke wake huyu. Hatua iliyofuata ni kuonana na Pastor John kwa ajili ya mafundisho. Washikaji wamedhamiria kumdanganya hadi mtumishi wa Mungu aisee. Mchungaji akasema ndoa haiendeshwi kwa hisia, hisia zinaweza kuisha. Mchungaji akasema ndoa nzuri ipo kwenye maagano. Maagano ni kwa ajili ya kumlinda kila mmoja wenu. Biblia inasema Mungu anatunza maagano. Yeye mwenyewe anasema maagano yake hayavunjiki milele. Palipo na maagano Mungu yupo na anahusika. Maagano yanahitaji sadaka. Mbali na sadaka tu yanahitaji kusameheana pia. Haya, niambieni wanangu, kwa nini mnataka kuoana? Majibu hakuna hapa. Hiki kitu kilimuuma kishenzi Teni, maana akamdanganya mtumishi wa Mungu. Anajiona ni mkosaji mkubwa sana duniani, anajiona amekosea pakubwa mno, kamdanganya mamake ambaye alitegemea makubwa kutoka kwake. Aisha akasema najua umekosea, lakini usijione mkosefu sana. Aisha akamtaka mwambie Dayo namna ambavyo anajisikia kwenye hili, maana ndo mtu pekee ambaye anamuelewa zaidi. Teni akawa amekubali kumwambia Dayo aisee. Leo ndo ile siku ambayo wanafunzi waliosoma St. Alfred wanaenda kukutana. Kwa hiyo Dayo kampitia Teni hapa. Teni akampa zawadi kwa ajili ya suti yake na nini, lakini Dayo hisia zake ziko mbali sana, anatamani hii ingekuwa kweli aisee. Wakiwa barabarani wakapanga kabisa kama akiulizwa wameanza kudeti lini, watasema ni zaidi ya mwaka mmoja. Washikaji wanapanga majibu ya pamoja ili uongo usije kutofautiana. Basi bana, washikaji wakakutana wana kibao hapa, hao wote wamesoma pamoja. Queen naye akaingia yuko na mume wake, salamu nyingi zikapigwa hapa mtu wangu, utambulisho ukafanywa wa maana tu hapa na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Queen akasema Teni na Dayo wamependezana sana, hata shuleni walikuwa natamani sana Dayo na Teni waishi pamoja, hatimaye imetimia hapa. Washikaji kibao waliwasili eneo la tukio. Yani ilikuwa ni kumbukumbu nzuri kishenzi yani. Baada ya muda watu wakaingia kati kusakata rumba. Yani watu walikuwa wanacheza vibaya mno. Dayo akamwomba Teni kama vipi nao waende wakacheze, kwa sababu Queen na mume wake nao wameingia kati. Wakati wanacheza wakajikuta wameshindwa kuzuia hisia zao, huku Queen anatazama tu. Likapigwa busu moja la maana sana hapa. Teni akajishtukia akawa amesepa. Queen haelewi kinachoendelea hapa, ikabidi atoke nje tu. Dayo alipotoka nje akamkuta Teni ana wasiwasi kishenzi. Kuna shida gani? Umenibusu mbele za watu, sio sehemu ya mpango wetu ule. Usiniambie hujahisi chochote, ule ni mpango, haikupaswa kuwa hivyo. Mchizi akasema anampenda Teni na amempenda kwa muda mrefu tu, usije kusema hivyo tena mbele yangu. Teni akataka kusepa, mchizi akamzuia. Teni akasema anamuona kama rafiki tu, hana hisia zozote juu yake. Kwanza wamedanganya kwa kila mtu, familia yao, marafiki zao, hadi mtumishi wa Mungu. Kwanza kwa nini tunafanya haya? Kuna wapenzi wetu wanatusubiri huko nje, tunapaswa kuacha. Mchizi akaondoka kwa hasira. Inaumiza kishenzi yani, mtu nampenda halafu anasema hana hisia na wewe, isikie tu kwa mtu. Dayo akaja kulewa hapa, maana na mawazo kishenzi yani, alipiga vodka za kutosha tu, kisha akaanza kuropoka. Si mnazijua pombe zilivyo eh? Zinasemaga ukweli ukishalewa. Wakati anaongea akaja Queen, alisikia kila kitu. Dayo akasema mambo yote ambayo wanafanya ni uongo tu, wanadanganya kuwa ni wapenzi, kumbe wamefanya vitu kwa mkataba. Queen akapata pointi hapa, anataka kuaminisha watu waliosoma nao. Unaamini hilo? Queen akapata maelezo yake hapa na nini, akawa amesepa. Akamkuta Teni bafuni, akasema alienda kumnunulia champagne mume wake. Akasikia maongezi kati ya Dayo na muhudumu, akasema mnaigiza huu uhusiano, usiniambie ni kweli, ni miaka mingi imepita, umekuwa ukinifuatilia, unataka nini? Teni akawa mkali hapa, akasema hawapo kwenye mahusiano kweli, wametengeneza tu hiyo ndoa feki. Kapani kisasa hapa, unataka nini wewe eh? Unataka nini? Queen akasema mlivyokuwa mnacheza, alivyokubusu, nimeona hiyo hali miaka 20 iliyopita, usijidanganye mwenyewe, yule mchizi anakupenda, naamini wewe pia unampenda, usiumize moyo wako. Haya, baki hapa, mimi naenda zangu kumhudumia mume wangu wa kweli, lakini fikiria nilichokwambia sikuchukii. Teni alilia kishenzi yani. Teni akaja nyumbani kwa James ana mawazo ile mbaya, akataka yamalizie mawazo yake kwa James. Anahisi pengine akifanya ngono ndo hasira zitaisha. Sasa wakati wakiwa kwenye purukushani, si akamuita James Dayo. Pale pale hamu yote ikaisha kwa James. Unaita jina la mwanaume mwingine mbele yangu? Hata kama ingekuwa mimi aisee, nisingekubali. Huku Dayo akarudi nyumbani amelewa vibaya mno. Akasema ulikuwa sawa kuhusu wanawake, ni kama nyoka tu. Kumekucha asubuhi, Teni kaamkia nyumbani kwa James, akakuta ameandaliwa breakfast hapa na nini. Teni akasema mahusiano yake na Dayo yameisha, ndio maana akaja hapa jana usiku, hakuwa na sehemu ya kwenda, aliona hapa ndo sehemu sahihi sana. James akauliza, kwa sababu uko single naweza nikakutoa out leo? Teni akakubali aisee.
Huku mchizi ameshtuka na hangover kibao kichwani, akakuta message ya kaka yake kuwa amemwandalia chakula kiko tayari. Wakati anakula akasikia mtu anagonga mlango. Alipofungua alikuwa ni Beatrice, amerudi kuomba msamaha baada ya kuona picha za uchumba za Dayo na Teni. Dayo alikuwa anamtazama tu. Beatrice akaongea mambo mengi kinoma yani, lakini Dayo anamtazama tu, yani kama amuoni. Dayo, we ni mwanaume bora sana, naamini Teni amepata mtu sahihi. Dayo akasema ameachana jana usiku na Teni. Hizi taarifa zikawa nzuri sana kwa Beatrice, akaomba warudiane kama vipi, lakini Dayo hakusema kitu, alikuwa kimya tu. Teni anampenda sana Dayo, lakini ujeuri tu ndo unamponza mara nyingi. Wakati wote anaitazama pete ambayo alivishwa na Dayo aisee, imebaki kama kumbukumbu tu. Alipotoka tu nyumbani, Dayo naye akaja kumtafuta hapa kwake. Mchizi aligonga kaita sana yani, lakini palikuwa kimya tu. Kumbe Teni naye amekuja kumtafuta Dayo nyumbani kwake, lakini akakutana na Beatrice. He, Dayo anajua kabisa Teni yupo ndani, lakini hataki kumfungulia mlango. Huku Teni akasema amekuja kumuona Dayo. Beatrice akasema amelala, maana amechoka na shughuli nzito ambayo walikuwa nayo leo. He, mtu anayeambiwa amelala yupo kwake anamtafuta Teni. Beatrice akamshukuru Teni kwa kumwachia Dayo, lakini Teni roho ilimuuma kishenzi yani, maana anampenda sana Dayo. Halafu kaambiwa amemaliza shughuli na Beatrice. Noma sana hii. Sasa kila mmoja akawa anateseka kwa namna yake. Mapenzi yanawatesa sana hawa. Ikafika kipindi Teni hata kazini haendi tena kwa sasa, muda wote amejifungia ndani tu. Aisha kaja analalamika kishenzi yani, akamtaka amka aende kazini asije kukosa mkataba aliyousubiri kwa muda mrefu aisee. Sasa Denora na baba yake wote waliteseka kwenye mapenzi hadi ikapelekea wote wasioe. Kwa hiyo Dayo naye anaona hiyo ndo njia sahihi ya kupita hata yeye, maana anateseka sana kwenye penzi lake. Denora akasema makosa ya baba ni yake na makosa yangu ni yangu. Wewe una ukurasa nyingi sana wa kuandika, umeshaona makosa yetu, kwa nini usiyaepuke sasa? Ukiniuliza mimi, wewe ni mtu mwenye bahati sana kwa sababu na mifano miwili ya kujifunza. Wewe na baba mlikosea wapi? Denora akasema walipoteza muda mwingi sana kulilia mapenzi, wakajikuta wanapoteza vitu vyote. Kwa hiyo Denora hataki kabisa mdogo wake afanye makosa ambayo walifanya wao. Sasa leo ndo siku ambayo Dayo anasafiri kwenda Zambia. Wakati anaweka vitu vyake kwenye gari, akaja Aisha hapa, anasema kuna dharura imetokea, anapaswa aende kumuona Teni aisee. Aisha akamleta Dayo hadi ofisini kwake. Mchizi akashangaa hapa amefuata nini tena. Walipofika ndani, Aisha akamtaka asubirie ofisini kwake. Mchizi alipoingia tu akashangaa kumuona Teni ni mzima kabisa, wakati aliambiwa yuko kwenye hali mbaya. Aisha alidanganya, alitumia hii mbinu ili Dayo aje tu, la sivyo mchizi asingekuja hapa. Teni akasema wote walivunja sheria za mkataba. Dayo akasema hajavunja. Queen alijuaje? Sijui alijuaje mimi. Na kuhusu Beatrice tumeachana muda tu. Ilikuwaje kavaa shati lako? Hata mimi sielewi. Yule anapenda sifa. Inawezekana kufanya hivi ili akuumize tu. Teni akasema ameshampata mwenza wa maisha yake. Hongera. Akasema sheria ya mkataba inasema kama mmoja wetu akipata mwenza anaruhusiwa kuvunja mkataba bila malipo. Teni akasema ameshampata mpenzi wake wa maisha. Nimempenda huyu mtu muda mrefu sana. Teni akasema Dayo ndo mpenzi wake wa maisha. He, mchizi akashangaa. Akasema hakutaka mchizi aondoke nchini bila kuongea naye. Kumbato la maana likapigwa hapa mtu wangu. Penzi jipya limezaliwa hapa mjini na nini. Sasa hawa wawili wakarudi tena kwa Pastor John. Pastor akawauliza, upendo unamaanisha nini kwenu? Wote wakakumbuka nyakati zote nzuri ambazo walipitia kama marafiki, hadi wakati wa ndoa ya uongo pia wakakumbuka. Dayo na Teni wakaishia kupendana na maisha yao yakawa vizuri tu. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Love Treaty. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.